Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma. Leo nimefika hapa kwenye chama cha walimu kuweza kutoa vifaa visaidizi kwa watu ambao wana mahitaji maalum, watu ambao ni walemavu wa viungo na ulemavu wa kwa ujumla ulemavu. Nimefika hapa na kutoa hivyo vifaa ili lengo kubwa ni kwanza kujiweka karibu na jamii. Hawa watu walemavu au wenye mahitaji maalum nao ni sehemu ya jamii, na sisi polisi katika swala zima la ushirikishwaji wa jamii, polisi jamii na ushirikishi, mojawapo lazima tushirikiane, tuoneshe upendo, tuoneshe furaha kwa watu ambao wana mahitaji maalum, hawa ambao ni walemavu wa viungo, wengine hawaoni. Kwa hiyo tukasema tuna wajibu kama sehemu ya jamii kutoa hivi vitu ambao ni vitu mbalimbali, ikiwemo fimbo nyeupe, kuna mipira kuchezea, filimbi. Kwa hivi vitu vyote vinajenga upendo na furaha kwa hao watu ambao wana mahitaji maalum. Kwa kufanya hivyo, wazazi, walezi kwa hao watu ambao wanahitaji wana mahitaji maalum watakuwa karibu na jeshi la polisi na watakuwa na nafasi nzuri ya kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa sababu wataona kitendo ambacho kimefanya, basi polisi tupo nao karibu. Kwa hiyo wasiogope polisi, ndio maana tumefanya hivi. Lakini ni sehemu mojawapo ya kuonyesha chachu kwamba ilikuwa ni chachu, sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Tumetoa hivi vifaa, kwa hiyo itakuwa ni mojawapo ya njia, tumefungua njia, tumepave the way kwa watu wengine, mtu mmoja mmoja, mashirika kuweza kufika na kutoa, kusaidia hawa watu wenye mahitaji maalum kupitia chama chao cha ambacho ni shirika la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania. Kwa hiyo bado wana nafasi. Sisi tumeanza au wengine walishaanza, lakini sisi tunaonesha njia. Kwa hiyo hiyo ni kusudi kubwa la kufika hapa kutoa hivi vitu.
Kwanza mimi naitwa Mwalimu Robert Bundala, kwa hapa Chama cha Walimu Tanzania ndio mkuu wa idara ya walimu wenye ulemavu, ambapo pia nashughulika kuangalia mahitaji kwa wanafunzi katika elimu, katika shule za elimu jumuishi pamoja na shule za elimu maalum. Ujio wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma leo na hiki alichokuja kutuletea kwa maana ya hivi vifaa saidizi, idara yangu binafsi inamshukuru sana na nafikiri ametoa mfano mzuri sana kwa taasisi nyingine zinazo na nafikiri swala la kutoa ni moyo wala sio swala la kipato kikubwa kwamba labda kamanda ofisi yake ina fedha nyingi sana, hapana. Lakini nafikiri amewiwa na kwa kidogo alichonacho akaona ni muhimu kuja kutoa kupitia katika idara yetu ya walimu wenye ulemavu, na sisi tutahakikisha kwamba hivi vifaa vinawafikia wanafunzi wenye ulemavu na hasa wenye ulemavu wa akili ili waweze kujifunza kwa ufanisi zaidi.
Asante. Naitwa Mwalimu Joseph Misalaba, kaimu katibu mkuu Chama cha Walimu Tanzania. Leo tumepokea ugeni hapa wa RPC, kamanda wa mkoa wa Dodoma wa polisi, akiwa ameleta vifaa vya watu wenye mahitaji maalum. Tunashukuru sana kamanda kwa vifaa vingi na muhimu kwa mahitaji hayo ya watu wenye mahitaji maalum. Asante.